Shalom, shalom, jina langu naitwa John Shusho, ni kuhani wa madhabahu ya Restoration of Art International Church. Na siku ya leo tunakwenda kuona neno linalosema mapungufu ya mwanadamu, nafasi ya Mungu. Mapungufu ya mwanadamu, nafasi ya Mungu. Tukiangalia katika uumbaji jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Kabla hajamuumba mwanadamu aliumba kila kitu katika uso wa dunia. Na kila alipokuwa akiumba alikuwa anakagua. Na mwisho anasema tazama ni chema, tazama ni chema. Ukiangalia Mwanzo sura 1 mstari wa 10, mstari wa 12, mstari wa 18, mstari wa 21 na mstari wa 25, utakuta Mungu alikuwa anafanya assessment, alikuwa anakagua kila akiumba, kila akitamka, maana aliumba kwa kutamka. Lakini alipofika kwa mwanadamu, mwanadamu hakuumbwa kwa kutamka, bali Mungu alifinyanga, alitengeneza. Na katika kutengeneza kwake hakusema tazama ni chema. Hata ukiangalia baadaye katika ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo na mstari wa 18 anasema haifai mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo tunapata picha halisi ya kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu hakumuumba katika ukamilifu wote kiroho. Na hata unaona anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ule mfano unaweza ukaona neno mfano ni mfano wa Mungu, kwa maana Mungu alikuwa anatengeneza kitu kinachohitaji mahusiano, alihitaji ukaribu, alihitaji ushirikiano. Na kwa hiyo ule mfano na Mungu ni Mungu alitaka tuwe na ushirika naye kila wakati, tuwe na ibada naye, tuwe karibu naye, kwa sababu toka asili Mungu anampenda mwanadamu. Na kwa hiyo unakuta kwamba alijitengenezea nafasi ya mapungufu ndani yetu. Na hata tunapoona anaposema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, huyu Eva ambaye alikuja kuumbwa, si kwamba alikamilisha ukamilifu wote wa mwanadamu, kwa sababu hakuna kitu chochote wala mtu awaye yoyote ambaye anaweza akaleta ukamilifu ndani ya mwanadamu, kwa sababu ndani ya mwanadamu Mungu alijitengenezea nafasi ili aweze kuja kumkamilisha yeye mwenyewe. Na kwa hiyo pamoja na kwamba Eva aliumbwa, bado mwanadamu anahitaji ukamilifu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana tunaona katika Mhubiri sura 3 na mstari wa 11 neno la Mungu linasema ameweka umilele mioyoni mwa mwanadamu. Ameweka umilele mioyoni mwa mwanadamu. Kwa hiyo ule umilele ni nafasi ya Mungu katika maisha yetu, anavyoweka ule umilele. Kwa hiyo mwanadamu kila anachokitafuta ndani ya moyo wake ni Mungu. Vitu vyote vya ulimwengu haviwezi kujaza nafasi ya kiroho ndani ya maisha ya mwanadamu. Huwezi kabisa. Kwa vyovyote vile, hata utafute mali vipi, hata utafute magari, utafute majumba, ujirushe huku na huku, bado nafsi ya mwanadamu inakuwa ina uhitaji. Mwanadamu hajakamilika, kwa sababu hiyo ni nafasi ambayo Mungu alijiwekea mwenyewe ili kuja kumkamilisha mwanadamu. Na hakuna kitu chochote wala kitu kiwacho chochote kinachoweza kumkamilisha mwanadamu. Na kwa hivyo usiruhusu nafasi yako ijazwe na chuki, ijazwe na tamaa, ijazwe na vitu vibaya, pornography, dhambi nyingine, ila ijazwe na Mungu peke yake. Mtu mwingine anapoteza muda mwingi sana yuko kwenye mitandao, anafikiri kupitia mtandao anaweza akapata kitu ambacho kitajaza moyo wake. Ndugu yangu, siku ya leo katika kipindi chetu cha Worship Crusade, Roho wa Mungu anatufunulia kwamba hiyo nafasi ya mapungufu ni nafasi ambayo inamhitaji Mungu peke yake. Biblia inasema, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu? Kwa hiyo Mungu ana nafasi, na hiyo nafasi alijitengenezea yeye mwenyewe. Na Mungu aliweka hiyo nafasi peke yake Ili aweze kutucontrol, aweze kutuongoza kwa hiari kabisa na kwa upendo. Kwa maana nyingine, hiyo ni safari ya kukua, kukua kwa neema na usafi ndani yetu. Mungu anahitaji hiyo nafasi ili yeye mwenyewe aweze kuongoza hatua ya maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ni safari na sio tukio la siku moja tu kwamba Mungu ataingia na kukukamilisha. Ni safari ya kila siku, kila siku. Mungu anahitaji uhusiano. Ndio maana alituumba kwa sura yetu. Na jinsi tunavyoendelea kuwa katika uhusiano naye, anaendelea kutukamilisha, anaendelea kutulea, anaendelea kutuongoza, anaendelea kutuelekeza. Mruhusu Mungu aweze kukuongoza. Hiyo nafasi sio nafasi ya kuacha wazi. Ukiiacha wazi tu, shetani anachukua nafasi. Lakini unapomruhusu Mungu aingie, anaokipai na utaona mambo yako yanaenda vizuri. Unabarikiwa, watu wanakushangaa, unapiga hatua hadi hatua. Na nikwambie, kitu chochote kinachotoka kwa Mungu ndio kitu kinachodumu katika maisha ya mwanadamu. Kitu kinachotoka nje ya Mungu hakidumu, ni cha muda kitambo tu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayekamilisha maisha yetu. Mungu hakuumba mwanadamu akiwa tayari, bali aliacha nafasi yake ili aweze kutukamilisha yeye mwenyewe. Na hiyo nafasi ni kwa nini? Ili tumtafute yeye na ili tushirikiane naye kwa hiari na ili tuishi maisha ya uhusiano na upendo pamoja naye. Sasa jiulize ndugu yangu, wewe hiyo nafasi umejaza kitu gani? Nafasi ya Mungu umejaza kitu gani? Lakini siku ya leo, ebu anza upya, mjaze Mungu, mtafute Mungu aweze kukutengeneza, aweze kushirikiana na wewe, uende hatua hadi hatua. Na kwa hiyo ningependa uwe mtu wa kuomba maombi haya ukisema, Mungu ninakushukuru kwa kuniumba kwa sura na kwa mfano wako, na kwa sababu umeacha nafasi, ninaomba sasa uingie maishani mwangu, ufanye makao na uniongoze, unifundishe, uniendeleze, uwe pamoja nami. Nahitaji ushirika nawe ili niweze kukua na kuwa mtu mkamilifu. Safari hii ambayo umeiweka katika maisha yetu, nami ninakuhitaji Mungu wangu, uingie ndani yangu na uweze kuniongoza maisha yangu yote. Kwa maombi hayo utakuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukaachana na dhambi, ukaachana na vitu vibaya visivyohusiana na Mungu, na uruhusu Mungu aingie maishani mwako. Ninakukaribisha sana RHC, tuko Segerea mwisho, barabara ya kwenda ofisi ya kata. Karibu sana na makaburi ya Segerea. Hapa ni mahali ambapo utakutana na Mungu. Karibu sana RHC, where everybody is somebody, and God bless you. We welcome you, my friend, and God bless you. Amen.